Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu wa mbinguni ambaye ameendelea kufanya mambo makubwa. Naitwa Mchungaji Yohana William wa kanisa Neno la Unabii hapa Iringa mjini. Namshukuru sana, ametusaidia tumepata uwanja na tumejenga kanisa kama mnavyoliona hivi la temporary, ni kanisa la mabati. Kwa hiyo kwa siku ya leo nataka kuzungumza machache na wampendao Mungu anayetenda, Mungu anayesikia, Mungu anayejibu. Nataka nikwambie Mungu anasikia maombi, lakini Mungu anasikia mahitaji ya watu. Kuna jambo nataka nikushirikishe ambalo ni la muhimu sana. Hebu angalia, unaona upande huu kuna ukuta, ukuta unaoona huu, ukuta unaona chini tumejengea mawe haya, unaona tumejengea mawe, lakini juu ukuta ni tofali hizi. Mwanzo ukuta wetu ulikuwa na mabanzi, tuweka mabanzi. Mungu alimtumia mtu, alitoa mabanzi peke yake, alitoa mabanzi tukapiga tukazungusha kote. Lakini sasa Bwana Yesu anataka tujenge ukuta kama huu, kama unavyoona hivi. Ni ukuta umejengwa, foundation yake ni mawe, juu matofali kama haya, umeenda hivi, na ni sadaka za watu hizi, maanake ni fedha mtu anaelekezwa na Mungu anamsukuma anatenda, na watu wanafanya kazi. Hebu twende uendelee kuangalia. Kwa mtu anayelielewa hili eneo, kwa mtu ambaye analielewa, aliwahi kuja kwenye hili eneo, anaelewa mabanzi hiyo ya ng'oa, ni ya ng'oa huko mabanzi, umepigwa ukuta. Hapa ndio tuna mpango wa kutengeneza geti, mpango wa kutengeneza geti. Huu ni mlango wa kuingilia, hili ni geti. Hapa ni geti, ni mlango wa kuingilia. Kuna ukuta huu, kuna ukuta huu, yote msingi wake ni mawe, lakini juu kama mnavyoona tofali hizo, kama mnavyoona hizi tofali. Kwa hiyo hapa tunaweka geti, ukuta umesimama huu. Sasa ukija huku, ukiendelea huku, angalia hapo, tukiteleza pita huku, ukija huku, ukija huku, wote huku umeshatengenezwa, muundo tayari umeshasimama, umeshasimama, umeshasimama. Unaona, kuja kuungana na huku, kuja kuungana na huku. Sasa huku wote huku tumetengeneza kama ninavyokuambia, ni namna watu kujitoa. Lakini angalia huku chini bado kuna mabanzi. Huku chini kuna mabanzi unayoyaona huku chini kote huku ni eneo la kanisa. Hayo mabanzi kama unavyoona mabanzi, ona yameisha choka na kuchoka, yameanguka na kuanguka tayari. Yaani maana ni ukuta ambao, lakini hii pia ni njia ya maji kama unavyoona. Kama unavyoona maji haya hapa ni njia ya maji. Huu ni mtaro, maji yanatoka mlimani. Haya ni maji haya. Haya, unaona ni maji, njia ya maji kubwa. Kwa hiyo huku kunahitaji mawe mengi, mawe mengi, twende mawe mengi huku mpaka huko kunahitaji mawe mengi, kwa sababu ni chini na ni bondeni. Msingi wake ukiwa mkubwa, tunainua huku, msingi wake utakuwa uwe mkubwa, ambao unaenda huo msingi wa mawe. Hii ni nyumba ambayo mchungaji anaishi na familia yake, ambayo ni mimi mwenyewe naishi humo ndani na Familia humu na watoto. Kama nilijenga hili banda kwa ajili ya ibada, nikajenga na banda kwa ajili ya kukaa hapa hapa ili nihudumie watu vizuri. Sasa kule bondeni kunaenda mpaka mnavyoona, kunaenda hivi ni vyoo vya kanisa, kunaenda mpaka kule na ni bondeni. Ni bondeni kweli kweli kweli, unaweza kaenda ucheki ukaangalie, unapoona ndo unaelewa. Ehe. Kule tulikoenda kule mabanzi yamekuja mpaka huko, mpaka huko. Hii yote ni njia ya maji. Unaona hapo tuko juu, lakini chini huko ndiko kunatakiwa kujengwa msingi mkubwa wa mawe, yamkini ufike hata hivi, uwe mkubwa, ili tupandishe tofali, kwa sababu lengo letu ni kufukia maeneo hayo. Lengo letu tufukie ili bonde lote tufukie, ili ijengwe nyumba ya sala nzuri ifike mpaka huku. Kwa hiyo hili lote hili ni bonde. Ehe, ni bonde. Kwa hiyo tuna kazi kubwa, tuna kazi kubwa, na huku utakuwa tuendeleze kutoka kule tunaunga mpaka kule kwa mawe kwanza, mawe alafu matofali, kwa mawe halafu matofali. Kwa hiyo huu ukuta wote utakuwa uzunguke mpaka kule, uwe kama huu. Kwa hiyo kazi hii kuifanya peke yangu siwezi kufanya kazi hii peke yangu, na ndio maana nimetoka nje. Waumini na baadhi ya Mungu aliowagusa tumefika hapa, lakini bado tunahitaji, kazi ni kubwa, inaenda kama unavyoona hivi, takuwa tuendelee, lakini bado kuna matofali, bado kuna mahitaji, kuna mageti, kuna vitu vingi. Kwa hiyo na kushirikisha we popote ulipo, nataka nikwambie Mungu sio mwanadamu. Hatuwezi kushika wote Biblia. Kuna wengine wamepewa uchumi, lakini nataka nikwambie Mungu ameweka kanuni ambayo huwezi kuibadilisha. Kanuni ya Mungu ni kutoa ili upokee. Kwa na mimi naposimama hapa najitoa kusimamia kazi, najitoa, na naweza nikasimama mpaka ikaisha yote, lakini baadaye nikaondoka. Nimejitoa, nimeacha kazi zote, nimeamua kumtumikia Bwana. Yaani ni sawa na rais kuacha kazi zote awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maanake anajitoa, anatumika, ndio uongozi. Kwa na mimi nimepata hii neema na nafasi hii kukutangazia na wewe kwamba tunahitaji kushikamana, tunahitaji kufanya. Wewe ulioko hapa, ulioko mbali, ulioko karibu, unayenijua, usiyenijua, Mungu sio Mungu wa watu wachache. Mungu ni wa wote wenye mwili. Nikumbushe kitu, unaweza kuwa unahangaika kufanya jambo hili na hili na hili, unaweza kuwa unahangaika hata kupata kiwanja tu ukawa unahangaika. Na kushuhudia Mungu ambaye sio mwanadamu, unaweza ukatoa sadaka yako hata tilipu ya mawe hii. Mawe haya unayoona tilipu moja 90,000, unaweza ukatoa hata 90,000 tu, 90 tu, lori hili moja. Kule chini kunahitaji si chini ya lori 10, tena za mawe makubwa makubwa, yani mawe mikubwa inatakiwa kama hii, mawe inatakiwa kama hii ya kule chini, mawe mikubwa kama hii ndio inatakiwa kule, haingii mingi. Yaani unavyoona akakaundwa ni hii ni lori moja na hili ni lori la pili, unavyoona ni mawe kama hii inatakiwa kule, si chini ya lori 10 na kitu, kwa sababu tunainua inuke msingi ili kule utengenezewe maji hayo yanapita vizuri. Kwa hiyo wewe Mwenye uwezo wa kusema mimi nakuja. Na mafundi ni wa hapa hapa, tunao mafundi hapa matatu, watatu ni mafundi wa hapa makanisani. Kuna shemasi ni fundi, kuna mzee wa kanisa ni fundi, kuna mhudumu wa sifa pia ni fundi. Wanaume wanaoshirikiana ni waumini wa mama, vijana, tunasaidiana kufanya kazi hii. Kwa hiyo nahitaji fedha. Kanisa sisi sio wafanya biashara, ni watangazaji wa habari njema za neno la Mungu, watu uzima, kuwaombea, kuwafungua. Juzi nilikuwa Dar es Salaam pale Gongo la Mboto, Mzambarauni pale, zilitumika pia, lakini na kuomba kwa ajili ya kazi hii, maana ya muhimu hapa ndio center, inahitaji gharama kubwa, kwa sababu Bwana Yesu anataka nikimaliza ukuta anipe ramani, anataka aje nimjenge nyumba ya namna gani. Ramani haitoki kwangu wala kwa mtu yoyote, ramani anayo yeye. Maana Biblia imesema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Mimi hata sijui ramani anayoitaka hapo, na hakuna mwanadamu mwenyewe ramani. Ramani anayo mwenyewe aliyoko juu, maana hii nyumba ni ya kwake, huu uwanja kanunua yeye, ni wa kwake. Sisi wanadamu tunakuja kushiriki tu ibada hapa, tunaombea watu, tunawafungua watu, tunaabudu watu, wanaombewa, walioko mbali, walioko karibu wanaombewa. Tunaombea nchi, tunaombea mkoa, tunaombea madiwani, mawaziri, tunaombea wote, wabunge, tunaombea watu wote, serikali tunaiombea. Kuna mambo huwezi kufanya bila maombi, haiwezekani. Yako mengi tu. Kwa hiyo taasisi kama hizi za ibada ni za muhimu sana katika nchi yetu, za muhimu sana kama nikufahamu, ni ya muhimu sana sana. Kwa hiyo kwa maneno hayo machache na kushirikisha, ikiwa Mungu atakupa uelewa wa kutenda, naomba utume katika akaunti ya CRDB namba 015 29 57 52 67 00. Jina Yohana William Mwamuyenzi, ni mimi mwenyewe mchungaji wa mahali hapa. Narudia tena, namba ya akaunti ya CRDB ambao unaweza ukatuma mchango wako, sadaka yako ni 015 29 57 52 67 00. Jina Yohana William Mwamuyenzi. Ukitaka hata kuleta wewe njoo, tuko Iringa mjini, mtaa wa njia panda. Iringa mjini, Zizi, mtaa wa njia panda. Tuko hapa kanisa la Neno la Unabii kwa namba ya simu ya Tigo 0652 015 593. Tigo Pesa. Vodacom 0768 51 55 93. M-Pesa unaweza ukatuma. Narudia tena, namba ya Tigo Pesa 0652 015 593. Yohana William Mwamuyenzi, jina ni hilo hilo, na M-Pesa 0768 51 55 93. Jina ni hilo hilo, Yohana William Mwamuyenzi. Mimi ndo mchungaji wa kanisa, tunasimamia yote na Mungu ametufikisha hapa na bado tunaendelea. Kwa hiyo nakukaribisha sana sana sana. Mimi Bwana Yesu huwa anazungumza, sifanyagi kitu kwa kukurupuka. Hata hili hapa pia ni agizo. Unapofanya haunifanyii mimi, unamfanyia Mungu, na Mungu ukimfanyia, ukifanya la kwake, lazima afanye la kwako. Ile sadaka hata mimi nisipoiombea, kwa sababu inafanya kwa ajili yake, kama unavyoona hivi. Huyu aliyefanya hivi au aliyotenda haya hapa, umeona amefika hapa. Hata usiombe, yule ambaye aliliweka hilo jua linalowaka Hivi hawezi kumwacha, hawezi kumsahau. Ile sadaka inaongea, inamgusa mwenyewe, kwa sababu hapa tutengeneze nyumba ya kulala mtu yoyote. Hii ni nyumba ya sala, watu kufunguliwa, maombi. Kwa hiyo karibu kwa sadaka yako, panga, fikiria, kutoa kunauma. Usitoe tu kama alivyofanya Kaini. Kaini alitoa sadaka lakini haikuwa nzuri, haikumpendeza. Manake haikuuma. Sadaka ya kweli, nakwambia kwa uwazi kabisa, inatoka moyoni. Sadaka isiyoambatana na moyo sio sadaka, kwa sababu wewe mwanadamu, Mungu amekuumbia ili upokee kitu, lazima moyo wako ushtuke. Wazungu wanasema surprise, yani ushtuki, yani kitokee kitu fulani, yani kwamba na sadaka ndivyo ilivyo. Mkumbuke yule mwanamke mjane, kwa nini alionekana ametoa kuliko wote? Manake sadaka yake iliambatana moyo, ndio ulikuwa upeleke kule kwa muhimu sana. Lakini nataka nikwambie, una uwezo wa kuleta kwa Yesu ukapanda kwenye kazi hii, hata ukasema tuweke geti lile, tuulize shilingi ngapi ile geti lile, kama ni milioni na 500,000, wewe tu chochote unachoweza fanya. Mungu huwezi kumtolea akakuacha, akaacha ukoo wako, akaacha familia yako. Haiwezekani, haiwezekani. Mungu ukitoa lazima na yeye akuguse, akutendee mema. Mungu akubariki. Karibu sana kanisa la Neno la Unabii hapa Iringa mjini. Amen.